Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Hiki ni kipindi mahususi ambacho kinakupa nafasi kujua moja ya jambo kwa kina zaidi. Na juma hili tumemwalika Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa. Hii ni kutokana na shughuli ambazo amekuwa akizifanya katika siku za hivi karibuni. Katika juma hili amekuwa na matembezi na kuangazia huduma za upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Lakini huu ulikuwa ni mwendelezo wa ziara zake katika mikoa kadha wa kadha. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa inapatikana kwa kiwango kinachostahili. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani. Karibu sana Profesa.
Asante sana Bwana Nurdin, nakushukuru sana kwa kunipa fursa na heshima kuja kuongea na Watanzania kwenye kipindi chetu hichi.
Ulianzia wakati wa uteuzi wa Rais wa Dr. John Magufuli, wizara yako ya kwanza ilikuwa ni Wizara ya Maji. Baadaye mabadiliko yalipofanyika ukaenda Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kiutendaji hizi wizara kuna tofauti yoyote na sasa hivi ambavyo unaona tena umerejea?
Wizara zote kwa ufupi hakuna tofauti, kwa sababu kwenye wizara zote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa vile utaratibu na malengo nafikiri ndio yale yale tu, hakuna tofauti, isipokuwa Wizara ya Ujenzi pengine inazungumzia zaidi mambo ya ujenzi wa miundombinu, wakati wa upande wa huku tunazungumzia kumpelekea Mtanzania maji safi na salama. Lakini utendaji, usimamiaji, mifumo ile ya serikali ni ile ile, sababu serikali ndio ile ile na inaongozwa na sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tuangalie sasa, hii ni wizara ambayo tunaweza kusema ni miongoni mwa wizara ambazo zinagusa moja kwa moja Mtanzania. Unapozungumzia maji, maana yake Waswahili wanasema maji ni uhai, na unapokosekana basi kuna shida kemkem. Kwa sasa mkijipima, serikali, kiwango cha upatikanaji wa maji kimefikia kiwango gani na nakisi ambayo iliyopo ili Mtanzania aweze kufurahia hii huduma ipoje?
Nafikiri tuanze kwanza kwenye malengo tuliopewa. Kama nilivyosema, ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema wazi wazi kwamba ifikapo mwaka 2020 Watanzania wanaoishi kwenye miji mikuu ya mikoa lazima wapate maji kwa 95%. Wanaoishi kwenye miji mikuu ya wilaya lazima wapate maji 90%. Na wananchi wetu wanaoishi vijijini lazima wapate maji 85%. Haya ni malengo. Sasa katika kutekeleza malengo haya, serikali kupitia programu ya sekta ya maji ambayo imetekelezwa au inatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza na awamu ya pili inataka kujibu au inataka kuleta au kujibu haya mambo ya malengo tuliyopewa na Chama cha Mapinduzi. Kwenye programu ya sekta ya maji tumegawa kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza ilifanyika kuanzia mwaka 2006 mpaka 2014 15, na awamu ya pili ilianzia mwaka 2016 17 na itamalizika mwaka 2021. Kwenye awamu ya kwanza mpaka kufika mwezi Juni tumetekeleza takriban miradi 1801. Sasa hivi tunavyozungumza tunatekeleza miradi 500, ambayo miradi hii iko vijijini, mijini na maeneo yote ya Tanzania. Lengo ya utekelezaji wa miradi hii ni kuweza kufikia hayo malengo tuliopewa na Chama cha Mapinduzi. Kwa ufupi, hivi tunavyozungumza, upatikanaji wa maji kwenye miji mikuu ni 78%, wakati upatikanaji wa maji kwenye vijiji ni 59.8%. Lakini kutokana na miradi mingi inayoendelea, tunaamini tutafikia malengo tuliyopatiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nakisi inaonyesha si kubwa sana wala si ndogo sana, yasiyo ya kuibeza kwa namna ambavyo ilivyo. Umesema bado kuna miradi 500 ambayo itakwenda mpaka mwaka 2021.
Takriban 500.
Sasa tupo 2018 mwishoni mwishoni hivi tukikimbilia 19. Hii miradi inaweza ikakamilisha kabisa ile lengo la kupatikana hayo maji mijini 95%, katika miji 90% na huku vijijini kwa 80%.
Miradi hii inayotekelezwa sasa, miradi 500 kama nilivyosema, kuna miradi midogo, mikubwa inayotekelezwa miji mikuu na vijijini. Na hii miradi iko kwenye awamu mbalimbali. Nyingine inamalizika wiki inayokuja, kwa mfano Mtwara, nyingine inamalizika mwezi unaokuja, nyingine inamalizika mwaka 2019 mwezi wa 6. Iko katika awamu mbalimbali. Lakini kwa ufupi tu miradi hii ninaamini mimi yote kama tutaifanya na tutaisimamia vizuri kwa uadilifu mkubwa, tutaweza kufika malengo tuliyoweka. Kwa mfano nikikupa, tuna mradi hapa Dar es Salaam, mradi wa Jeni ambao tunasambaza maji kule maeneo ya Salasala, Goba. Jana nilipitia kule. Ule mradi unatakiwa umalizike mwisho wa mwezi huu wa Disemba, na wananchi wa maeneo yale watakuwa wamepata maji. Na mradi ule takriban una gharama ya shilingi, tunazungumzia nafikiri shilingi karibuni si chini ya bilioni 60 ambao umemalizika. Kuna mradi kwa mfano tulikuweko kule mikoa ya Mwanza ambao kuna mradi wa Lamadi, Misungwi. Miradi ile nayo tunategemea itamalizika mwezi wa 5 mwakani. Of course mkandarasi alitaka aende mpaka mwezi wa 8, lakini nikamwambia hapana. Kuanzia mwezi wa 4 wa 3 tupate kazi hiyo imemalizika. Sababu Watanzania walioko kule wamesubiri maji muda mrefu na tunataka wapate maji safi na salama haraka iwezekanavyo. Nikaenda kwenye mradi wa Tabora ambao gharama yake takriban bilioni 600.5 kutoa maji kwenye Lake Victoria ambao unapitia Shinyanga, Shinyanga inakuja Nzega, Nzega Igunga, Igunga Tabora. Mradi ule mkandarasi alipanga kwamba amalize mwisho amalizike mwaka 2020 mapema, lakini tunamwambia hapana, tunataka mradi ule umalizike mwezi Septemba mwaka 2019. Kwa vile yote hii tunayoyafanya, tunajipanga, tunafanya kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji, sio tu kupata maji safi na salama, lakini pia tunafikia malengo ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi.
Kulikuwa na kampeni maarufu sana ya kumtua mama ndoo. Imefika wapi hii?
Kampeni ya kumtoa mama ndoo inaendelea vizuri kama nilivyokuambia, hasa maeneo ya vijijini na mjini. Kama nilivyosema, tulikuwa tuko nyuma, lakini sasa hivi ndio tunaendelea, tunaenda kama nilivyokuambia, tumefika asilimia 59.8. Tulijenga vituo vingi vya maji hasa maeneo ya vijijini. Tumejenga vituo takriban 123,888 ambavyo lengo la vituo hivyo kama vyote vingalikuwa vinafanya kazi vizuri vilitegemewa viweze kuwahudumia Tanzania milioni 30,772,000, ambao hiyo ni asilimia kubwa. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya vituo vile vilipata changamoto mbalimbali. Kwa mfano, baadhi ya vyanzo vilikauka, miundombinu mingine ni mibovu, baadhi ya maeneo pumps zimeharibika, mabomba yamepasuka. Sasa ile ilipunguza namba ya watu ambao sasa takriban wa Tanzania milioni 21,344,500 wanapata huduma ya maji safi na salama. Sasa tuna mradi mkubwa ambao kazi yake umejikita zaidi katika kuvisawazisha vituo hivyo ili sasa vituo vyote vile viweze kufanya kazi ya kuleta maji au kuwapelekea maji wananchi katika maeneo hayo. Kwa vile lengo kubwa la kumtua mama ndoo kichwani sasa hivi linaendelea vizuri, na tunaamini kama nilivyosema mwanzo, ifikapo mwaka 2020 asilimia 85 wa Tanzania wanaoishi kwenye maeneo ya vijijini watapata maji safi na salama, na definitely wanaoishi mjini watafikia asilimia 90 na 95 kwa miji ya mikoa.
Umegusia swala la vyanzo vya maji, umesema katika baadhi ya miradi ilikauka na katika maeneo mengine tunaambiwa kwamba hivi vyanzo havipo imara kwa kiwango hicho. Mmeshaanza kutafuta mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba wakati mnaendelea na haya malengo ya kufikia asilimia 95, 90 na 80, lakini tuwe na vyanzo vya maji vyenye uhakika kwa yule mwananchi kuweza kuendelea kupata maji.
Kwanza nchi yetu ina vyanzo, Mungu ametupenda, tuna vyanzo vingi vya uhakika. Nafikiri katika Afrika Tanzania ni nchi ya nne yenye maji mengi. Ukienda maeneo ya Ruvuma kuna vyanzo vingi, vyanzo ambavyo ni vizuri, vyanzo ambavyo vina maji safi. Ukenda maeneo kwa mfano Iringa, story hivyo hivyo, kuna vyanzo vingi. Ukenda Mbeya na maeneo mengi yana vyanzo vingi, lakini kuna baadhi ya maeneo definitely kuna changamoto ya vyanzo. Kwa mfano ukenda maeneo ya Mtwara hasa na Nyumbu kule kuna changamoto. Lakini jambo la muhimu kwenye vyanzo vyote ni kuvitunza viweze kudumu muda mrefu. Unaweza kuwa na chanzo kizuri Chanzo chenye maji mengi, lakini kama hukukitunza, kama hukusimamia vizuri, mwisho wa siku chanzo kile kitakauka. Kazi kubwa tulionao wizara, vyanzo hivi vyote vizuri tulivyo navyo ni lazima tuvitunze. Kwanza tusiende kukata miti ovyo ovyo kwenye vyanzo hivi. Pili, lazima tuhakikishe shughuli za
Za kibinadamu.
kilimo za kibinadamu lazima tuweze kuzisimamia vizuri. Vinginevyo utaona maji mengi yanakuja, lakini tusiposimamia hasa kule chanzo kinakoanzia, then tutakuwa na tatizo kubwa. Na wizara tumeamua sasa kujipanga kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba chanzo sio tunaangalia pale Ruvu, tunaangalia source ya Ruvu inatoka wapi, na tuhakikishe kule inakotoka tunakulinda, ili kuhakikisha kwamba huku chanzo cha Ruvu au mto Ruvu unakuwa na maji masaa zote, na shughuli za kibiashara zinazofanyika kwenye mkondo wote tunahakikisha kwamba tunausimamia, au shughuli za kibinadamu tunasimamia vizuri kuhakikisha kwamba vyanzo hivi haviwezi kukauka. Nafikiri umeona tu wiki moja iliyopita hivi tulikwenda kwenye chanzo kile cha Mtoni, tumeanza kupanda miti na tumeanza kuelimisha Watanzania. Ni muhimu tutoe elimu na Watanzania tunawapa elimu waelewe kwamba vyanzo hivi havitoendelea kuishi milele kama hatutovitunza ipasavyo. Miaka 10 iliyopita baadhi ya vyanzo vilikuwa na maji mengi sana. Mimi nilikuwa kule nyumbani kule Pemba, everywhere kuna maji. Sasa hivi kuna maeneo ukienda maji hayapo, yamekauka. Kwa nini? Kwa sababu watu walishindwa kutunza vyanzo hivyo. Tumejipanga na tuhakikishe kwamba, au tunataka kuhakikisha kwamba sasa tunatunza vyanzo vyetu hivi ili viwe endelevu, viweze kutusaidia sisi, viweze kusaidia vizazi vinavyokuja, ili tusiwe na changamoto kubwa la maji katika nchi yetu.
Hapo hapo katika haya mambo ya utunzaji wa vyanzo vya maji, kumekuwa kuna watu ambao inawezekana kwa makusudi tu wamekuwa wakishiriki katika vitendo vya kuhujumu hivyo vyanzo vya maji, na wakati mwingine kuleta madhara makubwa zaidi katika maeneo mbalimbali ama maeneo tofauti hapa nchini. Lakini hayo yote yamekuwa wakati mwingine yanaonekana ni kama hakuna zile hatua mahususi za kuweza kuwadhibiti wale ambao wamekuwa wakifanya vitendo hivi ambavyo wakati mwingine kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikaleta madhara makubwa zaidi kwa upande wa watumiaji, ambao mwisho wa siku lawama na malalamiko yote huwa yanaelekezwa kwa serikali kwamba serikali ndiyo shida kubwa. Nitaka kujua sasa kama wizara kwa kipindi hiki mnafanya nini, ama kuna watu wangapi ambao tayari wameshashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili kuweza kuwa ni mfano labda wa wale wengine ambao walikuwa labda wana malengo ama matamanio ya kutaka kufanya vitendo ambavyo vinalingana na hivi vya kuharibu vyanzo vyetu vya maji, ambao wengine wamesababisha vingine vikauke na hata kuleta taharuki, na wakati mwingine hata labda serikali imeshindwa kufikia malengo yake kwa wakati kwa sababu tu ya mtu fulani amefanya kosa la namna hii.
Nafikiri sheria ipo. Ukiangalia kwa mfano sheria namba 11 ya mwaka 2009 kimeeleza wazi wazi kuhusu taratibu za kusimamia vyanzo vya maji, ambao waliopewa mamlaka ya kufanya hiyo ni mabonde. Tuna mabonde 6 nchi hii ambao kazi yao ni kusimamia vyanzo vya maji na kuona kwamba vyanzo hivi na miundombinu hii inakuwa endelevu kwa muda kwa vizazi vyetu vinavyokuwa, sisi wenyewe na vizazi vyetu vinavyokuja. Sheria ipo, lakini sheria hivyo hivyo inatakiwa elimu. Sasa tunalolifanya sasa hivi, kwanza tunasimamia sheria, lazima tuisimamie sheria na hatua mbalimbali tunazichukua kwa wale ambao wanaharibu vyanzo vya maji, lakini wakati huo huo tunahakikisha tunatoa elimu. Sababu watu hawa lazima wapewe elimu kwamba sheria inasema hivi na wewe lazima ufanye hivi. Kwa vile tunaenda nao hivyo. Of course siwezi nikatoa data watu wangapi wako mahakamani kwa sababu hiyo ni mambo ya wataalamu kwa, lakini sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kusimamia sheria. Sheria ipo, lazima tuisimamie. Na tukiisimamia tuhakikishe kwamba na tunatoa elimu, sababu sheria inaweza kuwepo, usipotoa elimu watu wakafahamu mipaka yao na athari gani za sheria ama na athari gani tutaipata kama tutachafua vyanzo vya maji, watu watachukua mambo kirahisi. Lakini sasa tumesema tunafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, sheria tunasimamia na tunaendelea kuwaelimisha Watanzania ili waelewe kwamba bila ya maji hakuna maisha.
Bila maji hakuna usafi, bila maji hakuna ustaarabu, bila maji hakuna viwanda. Wakishaelewa concept hii vizuri na wakafahamu umuhimu wa vyanzo vya maji, then nafikiri hakutokuwa na shida sasa ya kusimamia vyanzo vya maji. Hilo tunatakiwa tulifanye kazi na tulifanya kazi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinakuwa endelevu.
Umezungumza katika mikoa kadhaa ikiwemo ya kusini kule kuweza kujionea namna ambavyo utekelezaji wa shughuli zenyewe zinavyoendelea. Utendaji wa mamlaka za maji ambao mara nyingi watu wamekuwa wakizilalamikia, kwako wewe unaonaje ufanisi wake?
Utendaji wa mamlaka za maji, tukubali, lazim kuna changamoto kubwa. Na mamlaka za maji hizi mimi ninavyoamini kwamba zikijipanga, zikifanya kazi kwa usanifu, kwa ufanisi mzuri, wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusimamia miundombinu na kuweza kupeleka maji safi na salama kwa Tanzania. Lakini taratibu zilizokuwepo zamani, walikuwa wanafanya kazi kimazoea. Wako hapa Dar es Salaam, lakini ukitoka nje ya mipaka kidogo tu hawapati maji. Hili jambo halikubaliki. Mamlaka za maji zinatoa huduma, lakini wakati huo huo zifanye kazi kibiashara. Kila mtu Dar es Salaam kwa mfano hapa anahitaji maji. Wewe unahitaji maji, mimi ninahitaji maji. Wewe pengine una uwezo na mimi nina uwezo. Naamini wapo watu wengi hapa wanahitaji maji na wana uwezo wa kulipia maji. Kama tutawapelekea maji, mamlaka za maji zitakuwa na uwezo mkubwa na zitajiendesha sana kibiashara, na matokeo yake wataweza kutengeneza na kuhudumia miundombinu vizuri na Watanzania waweze kupata maji safi na salama. Jana juzi nafikiri nilikuwa yuko Salasala. Pale bomba limepita, tuna mradi mkubwa pale ambao tunataka kupeleka maji maeneo. Bomba limepita pale. Kuna mtu mmoja ameunganishiwa hapa, yeye anauza maji ndoo shilingi 100, lakini kuna majirani wake wengi pale wanahitaji maji na wamejaza fomu miezi mitatu iliyopita, wanashindwa kupata maji. Unauliza kwa nini wakati bomba limepita pale? Hii mtazamo wa namna hii kwenye mamlaka zetu za maji haukubaliki. Na ndio unaona mimi napita kuongea na wananchi, kusikia wananchi wana changamoto gani, na lazima tuweze kutatua changamoto hizo haraka iwezekanavyo. Kwa mtazamo huo sasa, kuhakikisha kwamba mamlaka za maji zinafanya kazi kibiashara, maana yake nini? Zinachukua wateja wengi, zinapata mapato mengi, halafu zinapeleka huduma mzuri na huduma iliyotukuka kwa wananchi. Tumeamua sasa tuwape malengo. Ile business as usual au kufanya biashara kimazoea bila malengo, tunaambia hapana. Kwa mfano DAWASA, wakati tumeingia hapa, wakati tumeunganisha tu mwanzo, alikuwa makusanyo yao ni bilioni 8.2 kwa mwezi, shilingi bilioni 8.2 kwa mwezi. Tumeambia makusanyo lazima yafikie bilioni 12. Lakini milioni 12 hautaki unakusanya kwa kuwabambikizia watu bili. Hapana. Hapana kabisa. Lazima tunapeleka huduma safi na wananchi, na unakuingiza wateja wengi ili makusanyo yaweze kusanyika. Tumeenda nao miezi miwili iliyopita, walifika mpaka mwezi uliopita, in fact wa Oktoba, walifika mpaka bilioni 10.1. Mwezi huu wa Novemba walishuka kidogo akafika bilioni 9.85. Tukafanya utafiti tukaona tatizo liko wapi. Lakini goal lazima wafike bilioni 12. Wakishindwa kufika hivyo, mtu kama ameshindwa kwa muda wa miezi 6, kuna Watanzania wazuri nje ambao wana sifa mzuri na wana akili ya kusukuma hayo mambo na wana uwezo mkubwa. Kwa vile kila mara naambia bwana, lazima tufikie malengo. Na Watanzania wapo. Ukipita kila pahala Dar es Salaam, hasa kusini ya Dar es Salaam, kila mtu anahitaji maji kwa sababu kuna changamoto kubwa ya maji. Wateja wapo, pesa zipo. Kwa nini tusiweze kupata wateja wengi na tukakusanya mapato mengi na baada yake tukapeleka huduma nzuri? Mimi ukiniuliza kwa mfano DAWASA kama itajipanga ina uwezo wa kukusanya kwa mwezi bilioni 17. Na naamini tukifikia hatua hiyo, hata miradi mingi hii midogo midogo wana uwezo wa kuweza kuyatekeleza na kuwapelekea Watanzania maji safi na salama. Dodoma tuna mamlaka ya maji pale DUWASA.
DUWASA.
Ina uwezo mkubwa sana kuhakikisha kwamba na wao wanakusanya mapato. Walikuwa wanakusanya 1 bilioni 1.2 Miezi miwili iliyopita nikamwambia bwana, haikubaliki. Juzi tu amekusanya takriban bilioni 1.9. Unaona, kwa muda tu, wala hatukutumia nguvu nyingi. Sisi tuliwaambia tu tunataka moja mbili, wameenda. Mamlaka zote zina uwezo. Arusha walikuwa wanakusanya milioni 600. Nikaambia lazima wakusanye milioni 900. Wameenda wamefikia milioni 785. Ina maana wanaenda kule. Hizi kwa ufupi ukiangalia mamlaka nyingi sana zina uwezo wa kujisimamia biashara. Lakini kilichokuwa kinatokea, hata mamlaka kubwa zinashindwa kujiendesha, zinakuja wizarani, hata bili za umeme zilipiwe. Haiwezekani.
Kwenye hilo la bili za umeme kuna mamlaka nyingine watu wamelipia huduma lakini wanakatiwa umeme na kuleta usumbufu kwa yule mteja wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Hili waziri umelichukulia hatua gani ili hawa ambao ni wananchi wa kawaida ambao wamelipia ankara zao waweze kufurahia huduma ya maji?
Kwanza kuna mamlaka za aina kama tatu, kuna category A, category B, category C. Lakini mimi ninavyoamini, mamlaka zote kama zitafanya kibiashara zitakuwa na uwezo wa kujilipia umeme. Hilo la kwanza. Sasa kuna mamlaka nyingine kwa uzembe pengine fulani ilikuwa hawakusanyi mapato inavyostahili. Mamlaka nyingine kulikuwa na ujanja ujanja, wanauza maji, hawapeleki mapato kunakohitajika. Mamlaka nyingine walikuwa naachia tu upotevu wa maji kama kitu cha kawaida, hawafanyi kazi yao kwa vile hata mapato yanakuwa kidogo, kwa sababu mnatumia umeme kuzalisha maji, lakini kama hamutouza maji inavyostahili, hamutohakikisha kwamba maji hayapotee ovyo, matokeo yake mtashindwa kulipa umeme. Mimi naamini hasa mamlaka zote kubwa kubwa zina uwezo wa kulipa umeme. Sio kubwa kubwa, hata mamlaka ndogo zina uwezo. Kwa mfano Kilwa Masoko, mamlaka ndogo sana ile pale, lakini wanalipa umeme. Hawaji kwangu mimi kuniambia niwalipie umeme. Kigoma wanataka tuwalipie umeme. Why? Kigoma mji mkubwa, wananchi wengi na wengi wanatakiwa wana uwezo wa kulipa umeme. Kwa nini tuwalipie sisi umeme? Hiyo mtazamo huo, utamaduni huo sasa tumeambia imetosha, lazima wajipange. Kama una shida za msingi tutakukusaidia sisi kukupa initial investment, tutakupatia. Baada ya hapo unatakiwa ujisimamie. Kama network yako sio kubwa, kwa mfano Kigoma net yako hao sio kubwa pale, tukawaambia sisi tutawapa initial investment, pesa ya kuanzia, mutengeneze network yenu, mwe na base customer kubwa, baadaye mujisimamie. Hamwezi kurudi kila siku wizarani, kila siku mnakuja kwamba mheshimiwa, tunataka utulipie umeme. Pesa tulionao wizarani sisi tunataka kuwapelekea Watanzania walioko vijijini maji safi na salama.
Kuna hili la maji mengi kuishia njiani, na wakati mwingine huwa tunaambiwa kwamba maji yanavuja kwa sababu miundombinu imepitwa na wakati. Wizara mnafanya nini sasa kuhakikisha kwamba miundombinu iwe madhubuti na maji mengi ambayo yanazalishwa yamfikie mteja?
Nafikiri hili tunatakiwa tuliangalie vizuri, tusiliangalie tu miundombinu. Kwa mfano Dar es Salaam, maji yanayozalishwa hapa ni lita milioni 502 milioni kwa siku, 502 million liters per day kwa siku. Unaambiwa kwamba 40% ya maji hayo yanapotea. Maana yake nini? Maana yake angalau na maana yake nini? Lita 200 kama na 20 milioni kwa siku zinapotea. Lakini ukipita maeneo ya Dar es Salaam huoni ma swimming pool, mabwawa ya maji. Yanapoteaje? Yanapoteaje? Sababu kama maji yote hayo yalikuwa yanapotea, maeneo mengi ingalikuwa kuna madimbwi ya maji kila pahala. Sisemi kama hayapo, yapo, lakini ukubwa wenyewe sio hivyo. Isipokuwa nini kinatokea? Kuna watu wanaiba maji. Watu wengi sana wanaiba maji. Kuna watu definitely kama walivyosema wanaiba maji wanapeleka kuwauzia wananchi, wanaiba maji maeneo mengine wanapeleka kwenye mabwawa yao ya kufugia samaki, yote yanafanyika. Na watu wanaiba maji definitely mamlaka wanajua. Mimi siamini kwamba mtu anaweza kuiba maji mamlaka ya maji isijue, kwa sababu bomba linalopita pale, unazungumzia bomba la milimita 900, pressure yake ni kubwa. Mimi na wewe au mtu wa kawaida hawezi kwenda pale akadrill ama akaeka hole ama akaeka tundu hivi akachukua maji. Haiwezekani. Lazima upate watu wa ndani ya mamlaka wakueleze sasa hivi pressure pale imepungua, nenda kafanya. Sasa tatizo moja ni hilo, watu wanaiba maji. Tatizo la pili definitely miundombinu.
Miundombinu yana changamoto, imezeeka, lakini serikali tunaendelea kwa kiasi kubwa sasa kubadilisha miundombinu. Kuna maeneo kwa mfano Salasala na wapi kulikuwa na mabomba ya Kimara, kulikuwa na mabomba ya Kichina, yale yote tunayaondoa ambayo ya muda mrefu yalikuwa hajapata maji muda mrefu, sio mazuri, tunaondoa kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaweka miundombinu ambayo imara, ambayo sasa itaweza kufanya kazi hiyo. Lakini hata miundombinu ikiwa mizuri, kama tatizo la kuiba maji bado lipo, hatutoweza kumaliza tatizo. Tumeamua sasa tujipange kwanza, tupambane na wizi wa maji. Na kupambana na wizi wa maji ni muhimu kuwa na supply ya maji kubwa katika eneo lako. Kama hakuna maji huwezi kupambana nao, lakini kama supply ya DAWASA yenyewe maji ni mengi pale, hakuna mtu atakununua maji ya kuiba ambayo maji hajui yanatoka wapi. Hilo la kwanza. La pili, tunataka vile vile support ya wananchi. Wananchi wanaweza kuona bomba la maji limepasuka hapa, lakini hawasiliani na DAWASA. Natakiwa mimi, wewe na mwingine yoyote, tukiona bomba la maji limepasuka pale, haraka tuweze kuarifu watu wa DAWASA. Na DAWASA bahati nzuri wanakuja sana. Mimi mara nyingi nikikimbia nikiona tone la maji, ninalofanya sifanyi, naandika location. Nikipiga kwenye WhatsApp location inakwenda kwenye WhatsApp ya DAWASA, DAWASA mpya wanaiona within 20-40 minutes wako pale. Kwa hivyo ninachukua fursa hii kuomba Watanzania wenzangu, ikitokea kuna leakage ya maji au maji yanapotea ovyo ovyo kwa Dar es Salaam, wawasiliane na DAWASA. Na namba nawaambia 0800110064. Narejea 0800110064. Hii ni namba tunaita toll free number. Unapiga bure, haina shida, unaarifu DAWASA, DAWASA wanakuja kumalizia. Na mikoa mingine wanazo namba kama hizi, ili nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba sasa tunamaliza tatizo la upotevu wa maji.
Profesa, wakati wetu umetuishia. Kwa maneno machache, umezungumzia wakandarasi ambao wanaendelea na hizi shughuli. Mna takwimu labda kuna wakandarasi ambao tayari mmeshawatimua kwa kushindwa kuweza kuendana na kasi ya utekelezaji wa miradi yenu?
Tunazo, lakini kabla hatujaenda huko, nataka tuelewe tatizo ni nini. Miradi haya tunaofanya, tunafanya miradi mikubwa na midogo, lakini tatizo moja linakuja katika kumpata mkandarasi kabla hujamtimua. Ile ni kutafuta mkandarasi mzuri, na mkandarasi mzuri unampata kwa kufanya due diligence, uhakiki. Mkandarasi umempata A, anaenda kujenga maji kwenye eneo A hili hapa au eneo fulani, unatakiwa ujiulize mkandarasi yule amefanya kazi wapi? Kazi ile ilikuwa na uwezo gani? Kazi ile alimaliza kwa muda gani? Kama ukijiridhisha kwamba mkandarasi yule ana sifa mzuri, naamini ukimpa kazi hakutokuwa na shida ya kufukuzana huko mbele. Hilo la kwanza. La pili, tatizo tunalokuwa tunalo ambalo tunawapa makandarasi lakini kwenye site sisi hatuwasimamii ipasavyo. Matokeo yake mkandarasi anafanya kazi vile anavyotaka yeye. Sasa hili tumeamua wizarani tulisimamie vizuri na tunaenda nalo vizuri. Ninaamini kwa utaratibu tulioweka sasa, matatizo ya kupata makandarasi wa ovyo ovyo itaisha. Lakini wale ambao wanaendelea na hawafanyi kazi zao kutokana na viwango vilivyokubaliwa na taratibu zinazokubaliwa, tunaendelea kuwafukuza. Juzi kama walikuwa wamefuatilia, tumewafukuza makandarasi wawili. Mkandarasi mmoja yuko Lindi, alikuwa anafanya mradi mkubwa kule tunamuita OIC nafikiri. Mwingine yuko Kigoma, naye tumewafukuza wote wale kwa sababu walishindwa kutekeleza kazi zao kutokana na viwango tulivyokubaliana, na walishindwa kwa sababu wamefilisika. Kama ingalikuwa tulifanya uhakiki, tulifanya due diligence, tulipitia vizuri, tungalijua uwezo wa makandarasi wale huko zamani na tusingalifikia hivi tulivyofikia leo.
Profesa, nikushukuru sana kwa kujumuika nami katika Mizani ya Wiki hii leo.
Nakushukuru sana na tuendelee kushirikiana, na naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba tumejipanga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema wananchi wanaokaa kwenye miji mikuu ya mikoa ifikapo mwaka 2020 watapata maji kwa 95%, wale wanaokaa kwenye miji mikuu ya wilaya watapata maji kwa 90%, na walioko vijijini watapata maji kwa 85%. Ninaomba niwahakikishie Watanzania wenzangu, serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumejipanga na hatutoangusha. Asanteni sana.
Tukushukuru sana. Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo na nilikuwa naye Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Maji, tukiangazia tu yale ambayo Anaendelea kuyatekeleza katika wizara yake. Naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, tutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata. Kwa heri kwa leo.